بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى kuanzia kikao cha leo taanza albabu rabi' ambao ndio mlango wa mwisho katika kitabu hiki na ndio uliochukua sehemu kubwa zaidi katika kitabu fi duai wa dhikri, mlango unaozungumzia dua na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى: الباب الرابع في الدعاء والذكر. قال: فضل الدعاء والذكر. فضل ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: الذكر هو الثناء على الله سبحانه وتعالى بما هو أهله وتعظيمه وتمجيده سبحانه وتعالى، فهو أهل الثناء والمجد. ذكر ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zinazolingana na yeye anazostahiki kusifiwa nazo, na kumadhimisha na kumtukuza na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni kumsifu Allah na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala أمر عباده بذكره، بل أمرهم بكثرة ذكره. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake kumtaja, bali amewaamrisha kukithirisha kumtaja kwa wingi. Faqala subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. وقال: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Baada ya kutaja sifa nyingi katika aya sura al-Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, mpaka akafikia wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wale wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na subhanallah, haijakuja amri ya kumtaja Allah isipokuwa itakuja kathira. Hata katika hii aya Allah ametaja ibada nyingine, ametaja wasaimina wasaimat, lakini nilipofika katika dhikra akasema wadhakirina Allah kathira. Na Zakaria akaamrisha wadhkur rabbaka kathira. Ukija amri katika sura al-Jum'a, wadhkuru Allah kathira, kwa wingi. Kile kija amri Allah subhanahu wa ta'ala Anapoamrisha kumdhukuru yeye, basi huamrisha kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة. الله amewaandalia maghfira, msamaha, wa ajran adhima, na ajri kubwa mbele yake. فالذكر من أجل الأعمال وأعظم القربات وأحبها إلى الله سبحانه وتعالى. ذكر ni miongoni mwa amali tukufu mno na ni amali kubwa mno inayomkaribisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika amali miongoni mwa amali zinazopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman dhakara Allah dhakarahu Allah, sallallahu min fadli. Na mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala pia amtaja yeye kwa jina lake. قال الله سبحانه فاذكروني أذكركم، فاذكروني أذكركم, nitajeni mimi na mimi nitawatajieni. Ndio mmoja katika salaf inni la a'lamu mata yadhkuruni rabbi, mimi najua wakati gani Mola wangu anitaja. Akaulizwa kaifa, vipi? Faqara hadhihi alaya fadhkuruni adhkurkum fa idha dhakartu rabbi dhakarani. Lau kama mmoja wetu atapewa salamu tu, kuna kiongozi fulani wa kidunia tu, kila akikaa kwenye kikao bwana akutaja wewe tu, akusifu, ha basi kutaketika pale, mimi kwani mimi nafanya nini? Atafuta sasa, hawajua ulisema jambo fulani, basi afura kichwa huyo, nusra kianguke, namna anavyojiona. Sasa wewe utajua na mtu, pengine mtu mwenyewe ana mapungufu mengi tu. Ukimtaja Allah watajwa na Allah khaliqus samawati wal ardh subhanahu wa ta'ala. Allah kutaja subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fadhila kubwa katika fadhila za dhikri ni وفي الحديث القدسي فإن ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي, akinitaja mimi katika nafsi yake na mimi namtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja mbele ya watu waheshimiwa, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, na mimi nitamtaja kwa walio bora kuliko wale alionitaja mbele yao ambao ni malaika, tamtaja. Wakafa bihadha dalalatan ala sharafi dhikri wa adhimi manzilatihi, yatosheleza ikuwa ni dalili ya wazi ya utukufu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na cheo chake kikubwa kikubwa mno. Hapa ni kwa kifupi akizungumzia fadhila za dhikr, na ni nyingi. Rejelea katika kitabu Al-Wabil as-Sayyib Ibn al-Qayyim rahimahullah, ametaja faida nyingi sana za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nyingi zaidi ya 100 kwa dalili, rahmatullah alayhi. Wa amma ad-du'a, tukija upande wa pili katika dua, fahuwa su'alu Allah subhanahu wa ta'ala waliltija'u ilayhi bi talabi khairi ad-dunya wal akhirah, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kwake ukawa wataka khairi ya dunia na akhirah, wa salahi ad-dini wad-dunya wal akhirah, kumuomba kutengenea kwa dini yako na dunia yako na akhira yako. Wadhālika li'anna al-amra kullahu biyadi Allah fabiyadihi al-'ataa wal-man'. Na hii ni kwa sababu mambo yote yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayemiliki kutoa au kuzuia. Wadhar wan-naf', anayemiliki kudhuru au kunufaisha ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala.
Wal haya wal maut, na uhai na umauti anayemiliki ni Allah. Wal qabd wal bast, na kukunja na kukunjua anayemiliki ni yeye peke yake. Fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun, akitakacho Allah kitakuwa na asichokitaka kitakuwa. Fa'ata'uhu kalamun wa man'uhu kalam, ni neno tu, akisema ushapata na akisema waweza kukosa. Kama qala subhanahu wa ta'ala, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo ataliambia kuwa litakuwa. Washindwa mtu asoma aya kama hizi na kuzingatia kisha elekee kwa siku Allah. Na wewe una Mola ambaye akikiambia kitu kuwa chawa vile anavyotaka yeye. Vipi tena niende kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yani mpaka mtu akukinaishe wewe kwenda kuomba maiti, akukinaishe yani ukubali kwenda kuomba maiti. Hivi kweli hizi aya ushazisoma? Yule ambaye akiambia kitu kun, pale pale kitakuwa kama alivyosema kun fayakun. Alafu nende nikafuate mja dhaifu, pengine dhaifu kuliko wewe, hawezi kufanya chochote. Ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u la. Ngale uslubu Allah aliotumia, enyi watu mmepigiwa mfano, sikilizeni bwana. Fastami'u la, sikilizeni makini. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Hao mnaowaomba pasi na Allah hawawezi kuumba mdudu nzi hata wakakusanyika wote kwa pamoja ili washirikiane kumuumba mfano wa mdudu nzi, hawawezi. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Ana nzi akiwaibia kitu hawezi kukiokoa akampokonya, akiruka tu kidogo basi shakwenda. Dha'afa at-talibu wal matlub. Kwa nini mfuate mtu dhaifu? Tukawa madhaifu sote, hatuna maana. Na tuna yule aliyetuumba ambaye akiambia kitu kun fayakun subhanahu wa ta'ala. Wataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فالدعاء حبيب إلى الله سبحانه وتعالى. Dua ni kitu cha pendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. بل ثبت في الحديث عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. Hakuna kitu kitukufu zaidi mbele ya Allah kama dua. Dua kitu adhim jiddan. Hebu jiulize, lini ushawahi kuweka siku, kwa mfano leo wacha niombe dua, mfano Jumaa, siku ya Ijumaa sisi tunajua kuwa baada al-asr mpaka ghurub shams ndio wakati ambao watarajiwa zaidi kuwa ni wakati wa ijaba, saatul ijaba. Ni wangapi katika sisi katika muda ule amekaa kipembeni amuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote anachokihitajia, amekaa pembeni amuomba Allah baada al-asr siku ya Ijumaa, kakaa we mpaka magharibi amuomba, kama vile unavyoomba katika wakati wa haji siku ya Arafa, kuanzia baada azawal mpaka jua litu. Najaribu uangalie namna gani ibada ya dua itakavyokukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Utajua siri yake, kwa nini dua ikawa ni amali inayopendeza sana mbele ya Allah. Na ikiwa huna wakati wewe wakaa kumuomba Mola wako, hata kama ni wakati wa qiyamul layl unaposujudu ukamuomba kikweli Allah, utajiona moyo wako unavodhoofika katika imani, wadhoofika kweli. Kila ukimuomba Allah wazidi moyo wako kuwa karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika hizi nyakati ambazo tumeambiwa dua za kubaliwa zaidi, weka nafasi ya kumuomba sana Allah baina ya Adhana na iqama, nyanyua mikono muombe sana Allah katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Omba siku ya Ijumaa, haswa baada al-asri mpaka kutua kwa jua. Fanya bidii wakati ule uweke nafasi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua peke yako, kaa muombe, umlilie shida zako zote ulizonazo za kidunia na akhira yako. Kisha uangalie namna gani dua inavyokuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, innahu man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, yule asiyemwomba Allah, Allah humkasirikia, sababu atakuwa amefanya kibri na yeye ni mhitaji na Allah ni mkarimu subhanahu wa ta'ala. وهذا يدل على أن الله سبحانه وتعالى يحب الدعاء، نين دليل يكو الله يبند دعاء، ويحب عباده الداعين المقبلين عليه سؤالا وطلبا وتذللا، na Allah awapenda waja wake wanaomuomba na kumwelekea yeye kwa kumuomba, kumtaka shida zao na kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha وقد دل الكتاب والسنة وآثار السلف على جنس المشروع والمستحب في ذكر الله ودعائه كسائر العبادات. Baada ya kujua haya usema Qur'ani na Sunna na athar za salaf zimetuelekeza katika ile jinsi ambayo imekubalika kisheria na inayopendekezwa, namna na sifa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba, kama vile ibada nyingine sheria imetuelekeza, pia hapa imetuelekeza. وبين النبي صلى الله عليه وسلم لأمته ما ينبغي لهم أن يقولوه من ذكر ودعاء في الصباح والمساء. Kwa mfano Mtume sallam amewabainishia umma wake kile wanachopaswa kukisema katika kumtaja Allah na kumuomba asubuhi na jioni, adhkaru sabah wal masaa, wa fi salawati wa aqabiha, ndani ya swala na baada ya swala, وعند دخول المسجد وعند النوم وعند الانتباه منه وعند الفزع فيه, kuingia msikitini, kadhalika unapotaka kulala, unapoamka, unapogutuka katika usingizi wako ukafadhaika, وعند تناول الطعام وبعده, na unapotaka kula chakula na baada ya kula, وعند ركوب الدابة وعند السفر, na wakati unapopanda kipando chako na wakati wa safari, وعند رؤية ما يحبه المرء وعند رؤية ما يكرهه, na wakati anapoota anachokipenda mja na wakati anapoota kile ambacho hakipendi, au wakati anapoona kile anachokipenda mja, wakati anapoona kile anachokichukia mja aseme nini. Wa inda almusiba, na wakati anapopatwa na msiba, wa inda alhammi walhazan, akiwa na dhiki pia na huzuni. Kuna adhkara ametufundisha. Wa ghairi dhalika min ahwali almuslimi wa awqatihi almukhtalifa, na hali nyinginezo ambazo huwa nazo Muislamu na nyakati tofauti tofauti. Hakuna hali isipokuwa Mtume sallam ametuelekeza namna gani tutamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama bayana salawatullahi wa salamu alayhi maratib al-adhkari wal ad'iya, kadhalika Mtume sallam akatubainishia maratib za hizi adhkar na ad'iya, na nyingine akazitaja kuwa ndio bora kama istighfar wa sayyidul istighfar kadha wa kadha, afdalul kalam ila Allah kadha wa kadha, afdalu dhikri kadha wa kadha, tutajie hivi. Wa anwa'aha, na aina mbalimbali akatutajia, wa shurutaha wa adabaha, atamma albayani wa akmalahu, aina ya adhkar, shurut zake, adabu zake, akabainisha kikamilifu, ubainifu uliotimia. وترك أمته في هذا الباب وفي جميع أبواب الدين على محجة بيضاء, na akawawacha umma wake katika mlango huu bali na milango yote ya dini katika njia nyeupe ya ng'ara, wa tariqin wadhiha, njia ambayo iko wazi, La yazighu anha ba'dahu illa halik, hakuna anayepinda katika njia hii baada ya yeye kuondoka isipokuwa yule ambaye amechagua kuangamia. Wala raiba anna al-adhkara wad-da'awati min afdal al-ibadat, hakuna shaka kuwa adhkar na dua ni miongoni mwa ibada bora kabisa. Wal-ibadatu mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba', na ibada zimejengewa juu ya at-tawqif, bimaana tusimama mpaka tuone dalili ndio tufanye, walitibaa na kufuata. Kwa asije mtu leo akavumbua ibada ambayo hakutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanafunzi hutatizika hapa, akimwambia mubtadi', hasa watu wa tariqa, maana hao ni wazushi sana, akimwambia kuwa hili jambo walifanya ni makosa, hii ni bid'a, utamsikia mtu wa tariqa, sababu wale watu wa tariqa kidogo akili zao ni nzito, kwa sababu wanashiba biriani mara nyingi ya maulidi. Sasa huo amwambia nini? Amwambia lete dalili kama hii nkatazo. Sasa yule mwanafunzi wamuona ajikuna kichwa kama ajielewi, ah, kweli hakuna dalili ya kukataza. Kwa ikiwa hakuna dalili ya kukataza sawa, mwambie wewe unaifanya ndio nipe dalili, mimi sikuona ndio maana sitaki ufanye. Si mfahamu? Sababu hii imejengewa at-tawqif. Sasa asitoe dalili ya asl kivipi? Kwa mfano watu wa dhikiri za kukohoa, ukiwaambia kuwa ni makosa, wasema Allah mwenyewe anasema udhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allah kathira wadhakirat fadhkuruni adhkurkum. Kwa hivyo akatoa dalili ya asli ya dhikr kwa imeamrishwa. Lakini kuna kaida nzuri ukiishika biidhnillahi taala hakuna atakayeweza kubabaisha katika mlango huo. Thubutu al-asl la yastalzimu thubut as-sifa. Kuthubutu kwa asli ya ile ibada hailazimu kuwa ile sifa unaoifanya wewe kuwa ni sawa pia imethubutu. Kivipi? Chukulia mfano wa salatu dhuhri ambao tumetoka kuswali. Salatu dhuhri raka ngapi? 4, sio? Kwa sisi tumeamrishwa tuswali rakaa 4 katika salatu dhuhri. Hii ndio asli, imethubutu. Kwa mfano akaja mtu akasema kuanzia leo mimi salatu dhuhri na iswali rakaa 5. Akiulizwa kwa nini uswali rakaa 5, asema kwa sababu Allah asema wa aqimus sala, tusimamishe swala. Kuthubutu kwa asli ya amri ya sala haimaanishi kuwa sifa yoyote unaoifanya ile swala itakuwa imethubutu, bali ni lazima ile sifa iwe na nini? Na mutabaa, kumfuata Mtume sallam. Kwa hivyo wewe utakuwa umekosea. Kwa kuwa Allah amesema udhkurullaha, haimaanishi kuwa kumethubutu amri ya asli ya dhikr kuwa utafanya unavyotaka wewe, la, bali ameamrisha na akamtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia wanazzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kazi yake mtume nini? Hasalam, kuwabainishia watu kile alichoteremshiwa. Na hapa yaja jawabu la wale wanaosema tu waf'alul khaira, tumeambiwa tufanye khairi. Ndiyo, hii ni asli, tumeambiwa tufanye khairi, lakini khairi hii hatuwezi kuijua mpaka turudi katika nini? Sheria yatueleza nini kuhusu khairi ni nini? Kwa sababu kila mtu ana akili zake. Kuna kitu kiovu wewe waweza kukiona ni khairi na mwenzako akaona ni shari. Kwa hapa marejeleo katika nini? Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam ametufundisha nini? Kwa hivyo al-ibadat mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba' la ala al-hawa wal-ibtida'. Ibada hazikujengiwa matamanio ya nafsi na uzushi. Fal-ad'iyatu wal-adhkaru an-nabawiyyatu Hiya afdalu ma yataharrahu almutaharri min adh-dhikri wad-du'a. Ad'iya na adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam ndio bora wa kile ambacho yule aliye na bidii na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ajibidiishe kushikamana nazo katika kumtaja Allah na katika kumwomba Allah. Wasalikuha ala sabili amanin wa salama, na mwenye kufuata zile adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam na dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam, huyu yuko katika njia ya amani na usalama. والفوائد والنتائج التي تحصل لا يعبر عنها لسان, na faida na natija zinazopatikana kwa wewe kushikamana na dhikri alizotufundisha Mtume sallam na dua, huwezi kuzieleza kwa ulimi faida zake namna zilivyokuwa nyingi. Wala yuhitu biha insan, wala hakuna mtu ajua faida zote na fadhila zote zilizoko ndani yake. Wama siwaha min al-adhkar, na zile adhkar nyingine zile zisizokuwa zile za Mtume sallam, kad yakunu muharraman. Maneno matin jiddan, bila ya kuangalia haya maneno nyinyi muone yaweza kuzungumzwa na mtu kama nani. Maneno matin jiddan, mazito. Haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh Abdul Razzaq amefanya iktibas, ameyachukua maneno akayaweka katika sharhi yake. Maneno ya Sheikh al-Islam anayezungumza ni mtu mkongwe katika ilmu. Sema nini? Katika wale arrasikhuna fil ilm, kita mizizi katika ilmu. Angalia akushauri nini, kwambia dhikr na ad'i ambazo sio zile za Mtume sallam, hizi adhkar hizi zisizokuwa zile za Mtume sallam, kad yakunu muharraman, mwanzo huenda zikawa ni haramu haswa kufanya. Kama nini? Kama mashairi ya Burda ya Busiri, ukiangalia ndani yake kuna abiyat ambazo ni shirkun akbar, iko wazi kabisa shirki yake, shirk. Watu wazitumia zile kumsifu Mtume sallam kama wanavyodai, bali wamewekea siku maalum fanya. Kadhalika kuna adhkar nyingine ambazo ndani yake zina makosa, ndio akasema waqad yakunu makruhan, kawa ni makruh mtu kumtaja Allah na dhikri hizo. Waqad yakunu fihi shirkun mimma la yahtadi ilayhi aktharu an-nas, na huenda ikawa kuna shirki ya ndani yake. Ya akram al-khalqi ma li man aludhu bihi siwaka 'inda huduth al-hadith al-'amim, mpaka ukafikia kumsifu Mtume sana, wa inna min judika ad-dunya wa dharrat wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. Wakamnasibishia Mtume salama kujua ghaib, kujua yote yaliyo katika lawh al-mahfuz. Mtu akiwa yashangaa, wallahi wasema hivyo hata makhurafi wa kwetu, hawatu wa tariqa wa kwetu wasema hivyo, kwa Mtume salama ajua vilivyomo mbinguni na ardhini vyote. Kuna mmoja asema hivyo, asema mashtuka ilmi al-lawh wal-qalam, hiyo ndogo hiyo, wallahi. Ati afanya raddi maneno ya Sheikh Abdul Razzaq ambayo mimi yasoma katika Ash-Shamail, alivyokuwa zungumza kuhusu makosa ya watu katika kumsifu Mtume sallam kupita mipaka. Kuna kijana mmoja katika ile TV yao ya kizushi, sahau jina inaitwa nini, inaitwaje ile TV? Ya hapa hapa, TV nini? Al-Isaa. Al-Isaa, Al-Ihsan waita, lakini Isaa kilingania katika uzushi tu, bid'a na khurafat. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi. Bila ya haya kwenye TV peupe asema mwashtuka na hilo. Mimi nilikuwa nafikiria labda wataona haya vile hii beti liko wazi kabisa, Mtume salama hajui katika kilicho katika Lawh al-Mahfuz. Na Aisha asema man akhbaraka anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'lamu al-ghaiba fahuwa kadhib, mrongo anayekwambia Mtume salama ajua ghaibu, mrongo. Haya maneno ya Ummu al-Mu'minin Aisha. Kwa sisi hatukuwa hukumu wao mwanzo, tuchukua maneno ya Aisha radhiallahu anha mama yetu, twawaambia hao warongo, shawajua.
Jamaa, uongo peupe. Asema nyinyi mwashtuka, ajua kilichoko katika Al-Lawhul Mahfudh. Mtume ajua aliyoko mbinguni na ardhini, bali wajua na nani ataingia peponi na nani ataingia motoni, wote wajua, tena kwa majina yao wajua wote, kila kitu wajua. Mimi wajua nimeshtuka niliposikia maneno, nikarejea katika baadhi ya vitabu vya masufi kuhusu hili jambo, nikaona balaa kubwa kuliko huyu. Kumbe wajua ukishajua alafu ile asli yatoka wapi wafahamu kumbe kuna waovu kuliko wao katika maneno haya. Haya maneno ni shirkun akbar. Allah asema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakusema wa Muhammad, asema Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Hii aya mtaipeleka wapi? Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam qul la aqulu lakum indi khaza'inu Allah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Hii aya utaenda wapi? Wala a'lamu al-ghaiba. Hawa jamaa wasoma Qur'ani ipi hao? Hawa wasoma hii Qur'ani yetu kweli? Ama labda mashia hao na Qur'ani yao ambao hakuna hapa. Kama hii Qur'ani yetu haizungumzi hivyo, Qur'ani ya Waislamu haizungumzi hivyo, sielewi. Ama labda hawaelewi wakisoma. Alhamdulillah alladhi afana. Hawa makhurafi mnaona hii Qur'an tunayosoma sisi wao na nyingine ambao si hii inayosema maneno haya. Mpaka Mtume صلى الله عليه wasallam walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Haya maneno amrisho Mtume صلى الله عليه wasallam kabisa, wazi kabisa. Mwendapi jamani, mwendapi mbali na maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Mko wapi na maneno ya mtume? Mafatihul ghaibi khams, funguo za ghaib tano, hakuna anayezijua isipokuwa Allah. Inna Allaha indahu ilmu saa, kasoma aya sura Luqman. وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Mtume sana la ya'lamuhunna illa Allah, hakuna anayejua haya matano isipokuwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Jamaa zetu wataka kutupeleka wapi hawa? Na maskini awam wasikiliza, sikia maneno haya. Maneno gani hayana dalili la katika Quran wala Sunna, bali dalili ziko wazi kinyume na vile katika sunna ya Mtume sallam. Katika hadithi inayozungumzia haudhi ya Mtume sallam, akazungumzia kuhusu wale watakaozuiliwa kunwa katika kidimbu cha Mtume sallam. Sema haula ashabi qalu innaka la tadri, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui kile walichokizua baada ya kuondoka. Faaqulu suhqan suhqan lilladhina ghayyaru wa badalu ba'di bu'dan, wawe mbali kabisa wale waliobadilisha dini baada ya mimi kuondoka. Kama huyu sasa, sema maneno haya, hao ndio wale watu kubadilisha dini baada ya kuondoka kwa Mtume sallam. Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Qala وقد يكون فيه شرك مما لا يهتدي إليه أكثر الناس. Na ni kweli, mara ngapi watakuuliza hii dhikri vipi, sawa hii? Jamani, kwa nini utafute ile sawa hii? Si utafute ya Mtume sallama, haina kuuliza sawa wala si sawa, yote ni sawa. Roho yako ya baridi. Qala wa hiya jumlatun yatulu tafsiluha, jumla ukianza kueleza tafsiri yake itakuwa mambo marefu, lakini kiukweli ni kuwa ukitaka utulivu wa moyo shikamana na adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzimalizi nyingi, na dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa utaomba jambo lako, basi yaruhusiwa kuomba jambo lako, wataka jambo fulani maalum, omba, hakuna shida. Lakini bila shaka ni bora zaidi ukishikamana na adhkar na adhiya za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu watunga leo wenyewe mmeletewa mimi Yani dua ya siku ya Ashura ya 10 leo. Jamaa washatunga. Hawa bana. Hawa. Wale wazee wetu kihadhara huwa wakikwambia hivyo kuumia mkono hivi hivi. Hawa. Yani hawakuacha sehemu isipokuwa wamezua. Dini yao pana, yani si ile dini ambayo alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hanifiyatu samha, sahali dini. Alafu ati hawa wakwambia wafanya dini ngumu. Dini ngumu ipi? Dini ya Mtume sallam sahali. Sahal, dini sahal. Kuifuata dini ya Mtume sallam, fattaqullaha mastata'tum. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sahali tu. Nyinyi ndio mwaifanya ngumu, mtia maulidi, mkatie yatima, mkatie sijui nini, 40 sijui vitu, pandisha sijui pandisha dash kisha tafikiri bendera. Leo tushikisha Alafu hizi bid'a zao zote zimfungamana nini? Kula, kula, kula. Yani taklif juu ya taklif. 40 kula, 3 kula, sijui nini kula, yatima kula, maulidi chinja kula. Sisi ndio dini ngumu hii. Hii si ndio dini ngumu hii. Hii dini ngumu. Ama dini ya Mtume sallam sahali kabisa. Alhamdulillah. Sallallahu yuthabbitana ala hadha alhaq hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.